Toka Nyamirembe kuianza kata yangu inapakana na Nyamirembe, mwisho wa huku umeanzia Kasenga, kata yangu inapakana na Kasenga. Umbali unao na umejiridhisha ni kilomita 9, hazina mauzauza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili nimeshukuru sana. Niko na makamu mwenyekiti na mwenyekiti wetu wa halmashauri anayetuongoza baraza la madiwani kwa sasa, yuko hapa, tumefika naye hapa, ameenda kuiona shule. Kila siku nimekuwa nikitoa kilio kwenye baraza la madiwani, lakini kwa sababu alikuwa hajafika, pengine aliona kama ninalia msibani ambako hata msiba haupo. Lakini kwa sababu leo amefika, amejionea kwamba kinachonifanya ninalia msibani, msiba huu upo na ni mzito. Yeye mwenyewe ni shahidi, makamu mwenyekiti na mwenyekiti wetu. Changamoto inaomba uibebe. Wananchi hawa wanateseka. Tumeenda mbali mpaka tumetoka, tumemwona na binti. Kwa maelezo yangu hayakutosha, hata yeye umemsikia amejieleza. Kitendo kilichofanyika jana ni cha ukatili. Wananchi hawa niliwasihi wangelimuua. Sasa itoshe. Ichwankima, tusaidieni pesa mwenyekiti, tuleteni pesa madarasa haya, tumuunge mkono mama. Milioni 75 ziko pale, hatuna deni naye kwenye kata ya Ichwankima. Ametuletea shule ile na umeme upo, maji yapo, nguvu za wananchi zimeonekana. Mbunge amewabeba wananchi milioni 8 tumeshapaua. Kazi iliyopo ni kwenye halmashauri na mwenye halmashauri ni wewe. Niombe sasa ukashike ajenda ya watu wa Ichwankima, shule hii ikafanikiwe. Lakini mwisho wa yote nimshukuru sana kijana wangu, mimi huyu ni mtoto wangu, ni mbaraza na ni diwani wa kata ya Mjini, yuko hapa leo, ni mara ya pili. Siku tunashukuru wajumbe wa mkutano mkuu tulikuwa naye hapo, naamini mnamfahamu. Hata leo amesema kwa sababu mjomba huko ana kazi yake kubwa na mimi niende. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, sisi tunakushukuru wewe, kazi kubwa umeifanya toka umechaguliwa. Mheshimiwa mwenyekiti, Ichwankima imekuwa ni nyumbani kabisa. Ninaamini kura zetu za wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kweli kabisa hatukupoteza, tuliweka mahala salama, na wewe umethibitisha hilo. Kwa wale wajumbe tulioenda mkoani juzi kwenye mkutano maalum, mliona Mheshimiwa mwenyekiti alitamka atakapochaguliwa atahakikisha tunapata ofisi kwenye kata zote. Kwa pale mkoani zilitajwa ofisi zote, na hii Ichwankima tuliisikia Geita. Wajumbe nyinyi ni mashahidi. Ofisi inayokuja kuwekewa jiwe tuliisikia Geita kwenye skrini pale. Sasa kata yetu imetanuka, sio tu Chato, mpaka mkoani Geita inafahamika. Mheshimiwa mwenyekiti, sisi tunakushukuru sana, lakini ulituahidi ulipokuja Busarara ukasema ukirudi hapa hautaki tukupeleke kwenye gesi kufanyia kikao, ili ukija kama hatuna ofisi hata kwenye mwembe utakaa hapo. Tulitii maagizo yako, leo umekuja kukaa kwenye ofisi ulioielekeza wewe, tunakushukuru sana.